Naam, baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wakiacha fedha kidogo kulingana na mahitaji ya chakula nyumbani wamechangia kwa kiasi kikubwa ushawishi wa rushwa ya ngono kutoka kwa wanawake hao dhidi ya wauzaji sokoni, huku tamaa hiyo ikiwa ikichochewa na rushwa hiyo. Tupe taarifa zaidi.
Wakiongea katika mafunzo juu ya mapambano na wanawake ya rushwa ya ngono sokoni yanayoendeshwa na asasi isiyo ya kiserikali TAPEO mkoani Morogoro, baadhi ya wafanyabiashara wamesema wapo wanawake ambao wamekuwa wakienda sokoni na kutaka kupewa vyakula vingi na vitu vizuri ambavyo haviendani na kiasi cha fedha walizokuwa nazo, huku wakieleza kuwa kutokana na upungufu huo wafanyabiashara wamekuwa wakijiingiza katika rushwa ya ngono.
Mtu ameachiwa labda pesa kidogo, labda shilingi 2,000, na amekuja, mimi nauza samaki pale sokoni, amekuja labda samaki labda ni shilingi 5,000. Sasa anakuwa anatumia lugha ya kuweza kunishawishi kusudi yule samaki nimpe kwa hiyo shilingi 2,000.
Wa mawazo. Yaani mwanamke anaamini kwamba hawezi kusimama yeye kama yeye, yaani kufanya kitu bila mwanaume. Kwa hiyo kutokana na ufinyu huo wa mawazo inapelekea rushwa ya ngono kupatikana na kuzidi kuendelea.
Na vijana wetu wa kisasa hawariziki na mwanamume mmoja. Pili, kinachosababisha rushwa ya ngono ni ugumu wa maisha. Pesa imekuwa ngumu, na ndio sababu inayopelekea watoto kufanya ngono ili wapate pesa ya kukizi mahitaji yao.
Naye makamu mwenyekiti wa asasi isiyo ya kiserikali ya TAPEO Abdalla Kazembe amesema kuwa rushwa ya ngono imeongezeka kwa wanawake wafanyabiashara pale wanapohitaji mitaji ya kuendeleza biashara zao, huku tamaa ya baadhi ya wanawake kupenda vitu vizuri kuliko uwezo wao na marejesho ya mikopo mbalimbali nayo imekuwa chachu ya ongezeko ya rushwa ya ngono maeneo ya sokoni.
Yale wanaotegemea wanawake wanakuwa hawayapati na tayari wameshatumiwa katika swala zima la ngono. Kwa hiyo unakuta mwanamke moja kwa moja anaathirika, yani anaathirika kisaikolojia.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Shukrani Jimmy Mengele kwa taarifa.